Kitu Bwana amekuandalia na kuna kitu Bwana atakupatia. Maana kila wakati tukija uweponi mwake kuna kitu. Haleluya. Maana uweponi mwa Bwana hakukosi kitu. Uweponi mwa Bwana lazima kuna kitu. Amen. Wewe unafikiri Musa ni mjinga? Musa anamwambia mimi sitaki kwenda bila nini? Uwepo wako. Maana najua pale katika huo uwepo kuna kitu. Haleluya. Sasa katika uwepo wako, maana tumekuja uweponi mwako. Amen. Kuna vitu labda leo asubuhi ungevifanya, lakini umeviacha ukakuja. Amen. Ulikuja ukitarajia. Amen. Naye Bwana ni mwaminifu, kuna kitu amekuandalia. Mimi nakwambia, haleluya. Nakuhakikishia kuna kitu Bwana amekuandalia asubuhi ya leo. Amen. Haleluya. Tufungue vitabu vyetu Luka mlango wa 12 mstari na 31. Biblia inasema, ngoja tusome. Mko hapo? Amen. Mmefika sio? Ngoja tusome sasa. Luka 12:31. Biblia inasema kwa kuwa Luka 12 samahani 31. Luka 12:31. Biblia inasema bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Amen. Haleluya. Tunapoendelea tutatambua vifungo vingine vingi na Mungu atubariki. Acha tuombe. Asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme mwema, asante maana wewe ni mwaminifu. Nitumie kama chombo, sema na watu wako. Kuna kitu Bwana kiko ndani yangu, kuna kitu kiko ndani yangu, kuna kitu Bwana ukihifadhi moyoni mwangu. Acha Bwana ukitoe, ukaseme na wana wako, ukaseme nao Bwana, ukawape ufunuo leo, ukawape kitu kipya. Maana kila wakati weponi mwako kuna wimbo mpya. Na asubuhi ya leo Bwana tunaenda kushika huo wimbo, tunaenda kushikilia asubuhi ya leo. Utupatie kitu kipya Bwana, utupatie ufunuo mpya asubuhi ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante kwa kila nafsi Bwana ambayo Mungu utaigusa siku ya leo, ambayo Bwana utainenea asubuhi ya leo sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na kusudi lako asubuhi ya leo. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, sema nasi, tushughulikie, tufundishe katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Haleluya. Sasa mnaweza keti kwa viti vyenu. Amen. Haleluya. Na sasa ni asubuhi leo, najua mmeshangaa. Mbona ni mimi ndio nimesimama sio ibada ya vijana, msio na wasiwasi. Amen. Haleluya. Lakini leo Mungu ameninenea kivingine. Haleluya. Leo sina shindano leo. Amen. Leo sina shindano maana shindano ya mwisho ile vijana waliniambia hiyo nayo itakaakaa. Kwani tulie tulie kwanza. Waliniambia hiyo imetosha tosha kidogo, ningoje ngoje. Amen. Lakini namshukuru Mungu maana sio mimi napanga, ni Mungu ndiye anapanga. Kwa kila wakati nikija hapa, kile wanatoa hapa, mimi naambia ukweli, mimi sio sijapanga, ni Mungu amenipa. Haleluya. Na hilo neno ambalo nilihubiri mwisho hapa, kukaa madhabahuni sio kumjua Mungu. Hilo neno mimi nakwambia, nilipoenda shule nikaambiwa hiyo siku nilipofika shule Jumamosi, nikaambiwa sasa wewe tumekuwa na mkutano na hii Jumapili wewe ndio unahubiri. Sasa nikashangaa maana hawajaniambia mapema, wakaniambia wewe unahubiri Jumapili. Nikamwambia sawa. Sasa nikaenda nikafikiria, nikasema hili ndio naangusha huko. Amen. Maana bado alijaisha nguvu. Na ndio maana pia alianzisha nguvu. Hata sasa hivi bado liko sawa. Amen. Hilo neno nikalihubiri hiyo Jumapili ya kwanza. Mimi nakwambia wahubiri wote ambao tulioalika shuleni wote waligusia. Wote, yani wote. Yaani mpaka nikashangaa.
Wa mwisho, mhubiri wa mwisho alikuja kwa Full Kesha. Alihubiri hivyo hivi vile nilivyohubiri. Zile points zangu ni hizo hizo. Sasa nikajiuliza, ili ufunuo lilikuwa la ATC ama la shule? Amen. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana sifa sana. Sasa leo nataka tusemezane, nataka tufundishane, nataka tuangalie kitu kinaitwa ufalme na dini. Amen. Hiyo ndiyo topic yetu, ufalme na dini. Haleluya. Na ukishika hii hautakuwa jinsi ulivyo. Haleluya. Ukishika hii maisha yako yatakuwa tofauti. Utaenda kwa viwango na viwango. Haleluya. Sasa ufalme na dini. Tumesoma Luka 12. Biblia inasema bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Amen. Ni sawa sawa na Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hiyo pengine na utakatifu wake, na hiyo pengine mtaongezewa. Haleluya. Sasa ufalme ni nini? Nataka tushughulikie ufalme na dini. Lakini tukija kwa ufalme, nitashughulikia ufalme na utakatifu. Amen. Lakini dini sitaiongelea sana. Nitaongelea ufalme na utakatifu. Haleluya. Alafu tutaangalia asili ya ufalme wetu. Maana tuna ufalme. Amen. Tuna ufalme. Nitakuonyesha jinsi tuna ufalme. Lakini si mnajua tuna ufalme, si ndio? Amen. Tutaangalia asili ya ufalme wetu. Alafu mwishowe tutaangalia tofauti ya dini na ufalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunaanza sasa. Dini ni mfumo fulani wa imani wa kuabudu. Hiyo ndio dini. Dini, yaani dini huwa ni mfumo, ama kwa Kizungu tunasema system. Ni mfumo fulani wa imani ya kuabudu. Yaani dini bora kuna imani na kuabudu tosha. Amen. Hiyo ndio dini yani. Bora kuna imani tu na kuna kuabudu tosha. Bwana asifiwe sana. Hiyo nilikuwa nakupatia tu definition yake, maana nimehitaji. Bwana asifiwe sana. Sasa ufalme ni ushawishi wa utawala wa mbingu hapa duniani. Haleluya. Hiyo inanifurahisha, sijui kama inakufurahisha wewe. Yaani ufalme ni ushawishi wa utawala wa mbingu hapa duniani. Hiyo ndio ufalme. Bwana asifiwe sana. Na sizungumzie ufalme mwingine, nazungumzia ufalme ambao mfalme wake anaitwa Yesu. Huyo mfalme ninayemzungumzia ambaye ana ufalme anaitwa Yesu. Haleluya. Yaani ni Mungu wetu, na huyo huyo mfalme ndiye baba yangu. Oh, ushiki. Amen. Yaani huyo mfalme sasa ambaye ninasema naye, ambaye nataka kuwaelezea huu ufalme wake ni baba yangu. Yaani nina mahusiano naye. Haleluya. Na kando ya kuwa na mahusiano naye, nina hakika naye. Yaani mimi kando na kuwa na mahusiano na yeye, bado nina hakika naye. Unajua unaweza kuwa na mtu lakini una mahusiano naye, lakini hauna hakika naye. Haujui baadaye anaweza geuka, hujui baadaye anaweza fanya vitu vipi. Lakini mimi huyu mfalme ambaye nataka kuwaelezea, ambaye nataka kuwaambia, nina hakika naye. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ufalme ni ushawishi. Ushawishi ni influence. Yaani ushawishi. Kwa hiyo ufalme ni ushawishi. Kwa hiyo ufalme wa mbingu ni ushawishi wa utawala wa mbingu hapa duniani. Sasa vile vitu vinafanyika kule juu vinapaswa vifanyike hapa. Yaani kule ile mbingu inapaswa kushukisha vitu vyake vifanyike hapa duniani. Haleluya. Huo ndio ufalme. Sasa tuangalie utakatifu. Maana Biblia inasema but seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Sasa tuangalie hiyo righteousness, hiyo utakatifu. Utakatifu nayo ni kujiweka sawa sawa na serikali iliyo mamlakani ambayo ni mbingu. Haleluya. Yaani utakatifu unajiweka sawa sawa. Yaani una utakatifu. Maana utakatifu natumai ni kanuni moja kati ya nyingi ya ufalme. Amen. Hiyo ni kanuni. Lazima uwe mtakatifu. Haleluya. Sasa utakatifu ni kujiweka sawa sawa na serikali iliyo mamlakani. Yaani wewe jiweke sawa sawa na serikali Sasa haleluya. Napenda hili neno. Amen. Bwana asifiwe sana. Nalipenda sana. Utakatifu, kujiweka sawa sawa na serikali iliyo mamlakani. Jiweke sawa sawa. Yaani jiconnect na Mungu. Amen. Yaani ujiweke sawa sawa ili kwamba ukiitana, yaani usiwe na vizuizi. Unapoitana unashughulikiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tushashughulikia dini, tukashughulikia ufalme, tukashughulikia utakatifu. Nisimie ifani tafadhali. Tumeshughulikia dini, tukashughulikia ufalme, tukashughulikia utakatifu. Natumai umeshika, sio? Umeshika, si ndio? Umeshika vizuri. Sasa twende. Nataka tuangalie asili ya ufalme. Lakini kabla hiyo nataka nikupe utangulizi wa jinsi tulivyoingia kwenye hii ufalme. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua wazo kuu la Mungu ilikuwa ni kulipanua ufalme wake ije hapa duniani na sisi tutawala. Amen. Hilo ndio wazo kuu la Mungu, si ndio? Hilo ndio wazo kuu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema Wakorintho wa kwanza ama ni wa pili 5:17. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo anafanyika nini? Kiumbe kipya. Amen. Na Biblia inasema wakati mmoja tulikuwa hatuna tumaini, tulikuwa hatuna Mungu. Lakini kwa sasa tumefanyika nini? Tuna mpaka ahadi ya maagano, si ndio? Tumeletwa karibu na nani? Na Mungu. Tunaenda pole pole. Bwana asifiwe sana. Sasa ulipookoka ulikuwa huna Mungu. Ulipookoka ulikuwa mbali na ufalme. Biblia inasema alituchukua akatuweka kwenye ufalme wa, alitutoa kwenye giza, alitutoa mbali akatuweka. Sasa hivyo ndivyo ilivyoingia kwenye ufalme. Haleluya. Ufalme. Hapo ndipo ulipoingia kwenye ufalme. Hata sasa hivi uko kwenye ufalme. Sasa tatizo lako umeshika dini. Hiyo ndio shida yako. Tatizo lako umeshika dini. Unajua, acha nikwambie kitu. Unajua unashangaa umeketi kanisani sana, lakini kuna mtu kaokoka juzi, sasa ukimwangalia mambo anafanya unashangaa. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ulipokuja wewe umekaa na dini hapa. Yeye alipokuja akashika ufalme. Haleluya. Yaani nitakuonyesha tofauti ya dini na ufalme. Nitakuonyesha. Haleluya. Nitakuonyesha maana ufalme ni kila kitu. Biblia inasema kwamba Injili sio kwa maneno. Injili ni nguvu. Sasa hiyo injili ndio katiba yetu. Hayo maneno ya injili ndio katiba yetu. Hata ina nguvu, injili ina nguvu. Hata kama injili ina nguvu, basi ufalme una nguvu. Amen. Unajua dini haina katiba. Yaani dini haina katiba, haina haki. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wa ufalme wana haki. Haleluya. Yaani kuna mahali unaweza kimbia upeleke shida zako, alafu angalia, upeleke shida zako ukashughulikiwa. Lakini kwenye dini hakuna mahali utapeleka shida zako uhudumiwe. Hakuna. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama kutafuta huu ufalme inastahili tukumbatie, tuuweke karibu na moyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo sina shindano leo. Leo tunafundishana. Amen. Haleluya. Ufalme pia nilikudefainia ufalme. Nikasema ufalme ni ushawishi wa utawala wa mbingu hapa duniani. Amen. Sasa kuna nyingine nimeiacha. Ufalme pia ni enzi kuu ya mfalme ambapo anapaswa kuiathiri. Amen. Kuiathiri na asili yake. Haleluya. Tumesema ufalme ni ushawishi wa utawala wa mbingu hapa duniani. Sasa huyu mfalme ambaye ni mfalme wa huu ufalme, unanipata? Haleluya. Huyu mfalme anastahili kuathiri hapa duniani.
Na dhamana yake. Dhamana ni values. Yaani zile dhamana za Mungu zinastahili zionekane ndani yako. Amen. Hallelujah. Leo tunatoka kwa dini tunaenda kwa ufalme sasa. Maana kuna wengine mmekaa sana huko. Waisraeli ambao mmekaa sana kwa mlima, sasa geukeni. Sasa leo pia nyinyi mwageuka sasa. Amen. Maana mmekaa kwa dini sana. Unajua kuna vitu unavipitia, kuna vitu vinakataa kuondoka kwenye maisha yako kwa sababu bado kwenye dini. Amen. Sasa huyu mfalme anastahili kuathiri dunia, anastahili kuathiri maisha yako na asili yako, anastahili kuathiri dunia na dhamana yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anastahili kuathiri dunia na utamaduni wake. Amen. Na ndio maana tuliposema kukaa madhabahuni sio kumjua Mungu, pale kukaumana pale. Maana walikuwa na utamaduni ambao sio wetu. Kuna mambo walikuwa nayo ambayo si ya kwetu. Amen. Yaani huyu mfalme ukishakuwa chini yake, ukishakaa chini yake, unastahili utamaduni wake, ule utamaduni wake, jinsi anavyofanya mambo yake, kila kitu, wewe nawe ufanye hivyo hivyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na huyu huyu mfalme pia anastahili kuathiri dunia na maadili yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maadili yake. Kuna maadili ya Mungu anapaswa kuwa ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo pastor juzi tulikuwa tuko naye ofisini akaniambia Bonke alienda kwa mazishi. Si ni Bonke? Alienda kwa mazishi. Sasa kufika kwa mazishi akajiuliza kama Yesu ndio angekuwa amekuja kwa mazishi angefanyaje? Zidi bidi afufue sasa. Maana Yesu angefufua. Amen. Sasa ndio maadili yake, yaani ndio utamaduni, yaani kule ndio hivyo yani, haina maswali. Ukifika pale wewe fufua, maana ndio utamaduni wa mbingu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo jitayarishe kwenda kwa mazishi nyingine ufufua wewe. Ukienda kwa mazishi nyingine ufufua wewe. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua nilipokuwa attachment Makadara, mchungaji alikuja, ilikuwa karibu na mazishi, ila hapo kwa mochari. Sasa nilikuwa naingia nakuta tutoto tumepangwa hivi. Sasa naambia katika jina la Yesu fufuka. Sasa mpaka nakataa kufufuka. Lakini nakaacha naenda. Sasa najaribu tu lakini bado. Amen. Lakini bado najaribu, bado nina imani, maana ni utamaduni wetu. Ni utamaduni wetu. Wewe niangalie, wewe nishangae. Unanishangaa kwa sababu wewe ni wa dini. Kama angalia jirani yako kama ananishangaa, yeye ni wa dini. Maana watu wa dini wanashangaa shangaa. Ukiwaambia nafufua, unafufuaje? Unaanzaje kufufua? Haleluya. Ndio hao wa dini hao. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa sitaki kupoteza wakati. Nataka twende kwa asili ya ufalme wetu.